Katika kusifu na kuabudu. Na mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa wapoliteisme. Hawa wapoliteisme ni watu gani? Wapoliteisme ni watu wenye imani inayoamini Mungu zaidi ya mmoja, yaani wanaoabudu miungu mingi inayohusika katika mambo mbalimbali. Ndipo tunaona mfano Mungu anayehusika na mvua, Mungu anayehusika na jua, Mungu anayehusika na uzazi, Mungu anayehusika na vita. Sasa hawa walianza kuona kwamba kila kitu kina Mungu wake anayehusika na wakati husika. Mfano, watoto wa kike wakikosa uzao, wameolewa, wameenda huko ukweni kwao, lakini wamekaa katika ndoa zao, hawakupata watoto. Basi hawa nao wenye msingi wa imani ya kipoliteisme walifanya nini? Walienda kwa Mungu anayehusika na uzazi, waende wamuombe aweze kuwapa wale watoto uzao. Wale wazee husika wa ile jamaa wanaandaa vitu nini, wanaenda kuomba kwa Mungu wa uzazi watoto wazae. Vivyo hivyo walipokuwa wakikosa mvua, wakikosa jua na shida zingine ambazo zinahusika na kufanana.